Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na narudia tena, haitakuwepo timu hata moja ya Tanzania kuingia robo fainali kwenye kombe la Afrika. Nisikilizeni, hela za kuweka mabango mtaani mnazo, lakini fedha ya kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu wangu mnaona ni hasara. Mpaka leo viongozi wa Simba na Yanga hakuna waliye seto na mimi. Kuzungumza na mimi ni kwamba wanamwamini Mungu ninayemtumikia, lakini hamna hata mmoja. Wanadharau Yanga. Niliwatabiria magoli 5 kumfunga Simba, sasa nimfunga, nitabiri hapa hapa. Yanga nikatabiri kwenda kufungwa Algeria, sasa nifungwa 3. Nitabiri hapa hapa, bado hawaelewi kwamba kuna nabii Tanzania, bado hawaelewi. Watu kabla ligi ya Tanzania kuanza, niliwaambia Simba wataongoza ligi na Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu, na nikawapa ishara ya kuchukua kombe ambayo ni ngao ya jamii. Swali chukua na Yanga atashika nafasi ya tatu. Bado hawajapata akili ya kujua mimi ni mtumishi wa Mungu, ni Mungu juu ya mipira. Wamekaa kimya, na kwa sababu wanadharau na kiburi, ninawaambia tena leo tarehe 1 ya mwezi wa 12 hakuna timu itakayoingia robo fainali wala yani hawatafika wasiposema na mimi. Mchungaji wewe sio mzalendo, ngoja sio wazalendo. Bado hamjachema, kunjeni sura, bado hamjachema. Na mimi nikisema nimesema, hakuna kutengua kauli yangu. Mkusanye waganga wa nchi nzima, wachawi wote, mitume na manabii wote, wachungaji wote na mashehe wote, hawawezi kutengua kauli ya kinywa changu, maana mimi ndiye mwenye ufunguo wa kuzifanya timu za Tanzania ziende kimataifa. Hamjaona eh? Hebu niangalieni jamani, mimi ndiye dada. Hai dada, nimefurahi umetabasamu vizuri kweli, yani ubarikiwe sana. Wewe unaniamini mimi? Dada subiri kidogo. Dada, hebu niambie jambo moja la msingi. Yaani furaha yako ni kwamba unaniamini kama mtumishi wa Mungu au uniamini? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana. Wewe ni Yanga Simba? Unajua kesho Yanga anashinda, lakini hawajaniona, tunabadilisha, tunapindua matokeo. Wafungwe mapema. Watatoa wao, utatoe. Sasa wewe utatoa kwa ajili ya Yanga, kwa ajili yako mwenyewe. Mimi naomba utoe kwa ajili yako mwenyewe, naomba. Au kwa ajili ya Yanga, nataka viongozi ndio watoe. Wewe ni isaidie huduma ya Mungu. Ubarikiwe sana. Sasa ubarikiwe sana. Sema amina. Dada, wewe umeshatoa sadaka? Umetolea wapi? Sijaona mkono wako hapa, ngoja. Sijaona alama ya sadaka yako, ngoja niangalie. Hamna, hakuna mkono wako hapa. Sijaona, uko wapi? Nionyeshe. Sijaona mkono wako hapa. Sijaona alama ya mkono wako hapa kabisa. Iko wapi? Kuna ile wanawake iko miwili mitatu. Watatu ni huyu wako sioni hapa. Barikiwe sana. Kwa hiyo wewe sadaka umetoa. Jamani, mbarikiwe sana. Haleluya. Sasa naomba nizungumze injili hii. Oh, asante sana. Wow, barikiwe sana. Dada, basi jamani. Na 23 kwenye ukurasa wa Instagram tunapata taarifa ya kikosi cha Simba. Inasema kikosi cha watu 20 ambacho kesho alfajiri kitaondoka nchini kwa ndege maalumu kwenda nchini Botswana ambako kitacheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Alafu kesho hiyo hiyo siku ya tarehe 2 na penyewe Yanga anacheza kwenye uwanja wa Mkapa. Hawa watu kwa mjibu wa mafunuo nilionayo wanatakiwa kushinda Mechi zote Simba anashinda kule na Yanga wanashinda kwa Mkapa, lakini bado hawajanitafuta, bado hawajanitafuta. Kwa mjibu wa maono, ufunuo nilionao, Botswana Simba wanatakiwa kushinda goli 2 na Yanga wanatakiwa kesho kushinda na wenyewe goli 2, yaani 2-2 yote, lakini bado hawajaniona viongozi, bado hawajaniona mimi mchungaji wa taifa, na mimi ndiye Mungu juu ya Simba na Yanga. Mimi ni unafyonya na utafyonya vizuri. Mimi ndio mwamuzi, washinde au wasishinde. Magoli nimeona mawili mawili wanashinda. Ni kweli nimeona maono ya magoli mawili mawili wakishinda, lakini bado hawajanitafuta na bado viongozi hawajasema na mimi, bado viongozi hawajatoa sadaka mpaka leo, bado wameshupaza shingo. Wakishupaza shingo hata robo fainali waingii, hamna cha Simba wala cha Yanga. Huu ndio ukweli. Mpaka leo viongozi wa vilabu hivi vyote hawajasetwa na mimi.
Wanatembea uwanjani wanakuwa wenyewe. Mpira gani huu? Sisi tunatoka mbali Morogoro wapi huko, tunaacha kazi zetu za maana zinatuingizia hela bwana.
Lakini timu yenu hii mnamsusia nani?
So tunasusia wenyewe kina Mangungu waje na watoto zao, sio wana watoto wengi waje nao, familia zao wakwe nani waje washangilie.
Wanasema ikishinda mbona inakuwa Simba ya wote, ikifungwa inakuwa ya
Ndio kuna tatizo, Simba haichezi mpira huu. Mimi nashabikia Simba tangia mwaka 90 na ngapi? Umeona? 98 nashabikia mpira. Umeona Simba sijawahi kuona mpira unacheza kama leo. Mpira mbovu mbovu, haya tumekosa kuchukua pointi hata tatu hapa na ASEC. Tunaenda kumfunga nani?
Yaani kiufupi
Tunamfunga nani tena?
Nani apewe lawama sasa kwenye mechi
Apewe lawama, mimi na viongozi wapewe lawama, kuna tatizo wao wanalijua.
na mashabiki wale
Yaani wao wanalijua tatizo viongozi, sio bure. Kama wachezaji wanadai posho, mimi najua. Kama sio kudai posho, basi kuna migogoro yao kati ya kina Karua na kina Mangungu, wakawa imalize. Sisi tunaumia. Sisi tuna familia tunaacha nyumbani. Mwana anakuja huku kushabikia timu. Tuna kazi za maana tunafanya, tunazingizia kila siku. Tunakuja tunatumia hela, umeona? Tunatoka mikoani huko. Sisi mimi naudiji kama hivi, naudiji. Watu wa Yanga jana wacheka kinoma, hata la hawana simu wapokee. Leo hii wanaanza kunipigia mimi. Mpira mbovu. Bora hata Yanga jana wamefungwa, lakini wamecheza mpira wameonekana. Bora hata tungefungwa lakini tucheze mpira unaonekana mpira matokeo tunajua dakika 90 ni matokeo yanatokea hivi.
Mnajiona mkitoboa hatua ya nusu finali kama mnavyolenga msimu?
Mimi hapana, nakataa.
Hatutoboi baba.
Mimi sio mnafiki.
Yaani nisikize nikwambie.
Kwa tumbo huu.
Nisikize nikwambie. Kwa mpira tunaocheza sisi, yani hapa kocha hata aje Ferguson hapa hatutoboi.
Yaani hata
Hata Ferguson aje hapa hatutoboi. Hatutoboi kabisa. Yaani sisi hapa ndo kwa heri. Sasa hapa ndo hapa kwenye tunatoa sare. Huko mbele inakuwaje?
Yaani hapa ndo mmetoka.
Hapa sisi ndo basi, ndo basi, ndo basi. Yaani hapa wale mashabiki ambao wanajifanya kwamba ni vihelehele, wanatetea ujinga, waache usenge, waache usenge.
Wasikate tamaa.
Mimi brother, mimi ambacho naweza kusema kwamba zile tano tulizofungwa na mtani haikuwa hujuma, wanaonea wachezaji. Hii timu inatakiwa ifanyiwe overhaul. Yaani timu yote ni mbovu. Viongozi basi watuambie viongozi kwamba wameuza timu, hawataki kuwa na timu basi. Mimi natoka huko siu Bagamoyo huko, nimekuja kuangalia mpira. Nafikiri kidogo watafanya marekebisho. Wewe hivi lini Licha Malona kacheza namba 6 kweli? Mpira ni taaluma ya mtu unaoheshimu.